Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza au kumfukuza?
Ndio nimemaliza kuona speech ya the acting party leader of ODM. Yaani iko kitu nataka kuelewa, anasahau, anaanza kusahau ama nini mbaya? Kwa sababu I can't be the only one mwenye alikuwa anaona hiyo aspect ya kujirudia, kujiradidi ama kujicontradict. Sijui kama na make sense. Kuna part yenye amesema ati as a party we are not quick to shout one term or two term. We are still debating, but our current partners are UDA and we will continue working with them. Is that not saying you're shouting two term? Ama mi ndio sijui kusoma between the lines. Wachana hata na hiyo part. Akaingilia Azimio, akasema ati it was so bad kuweka new Azimio leaders without consulting ODM, and ODM was the strong party in Azimio. And then he proceeds to say, but you have already left Azimio. In fact, tumebakisha tu formalities kidogo tumalize kutoka Azimio. So mmetoka Azimio, but tulikuwa nataka mkuwe included kwa the new party leadership. I don't, eti, mimi as a person I'm very quick to shout one term. Yes. Na hiyo ODM change tu huo mzai. Mpeni hata retirement. Ai, mnamuoverwork one term. Guy.
Hakuna mtu wa maajabu Kenya hii kama Mbaluya, kwa sababu ukitaka kumuua Mbaluya unatumia Mbaluya. Hata leo nyinyi wenyewe mmeona, yaani Sifuna anatolewa kwa ofisi, anabandikwa Mbaluya mwenzake. Kama ingekuwa kabila ingine wangesema hiyo haiwezekani. Angesema nitaenda kusema nini nyumbani? Mkinituma mimi kupokonya ndugu yangu kazi, nitasema nini nyumbani? Na Wabaluya hiyo tu ni sawa. Unaona Omanyo amesherekea mpaka anacheka, anasema yeye ni mrembo, ni sawa. Okay, kwa Wabaluya hiyo ni sawa, na kwa kabila zingine hakuna mtu anakubalia kuchukua kazi ya brother yake. Brother yake ati afutwe yeye apewe. No, hiyo haiwezekani. Okay, na pia naye Omanyo, wewe kuchukua hiyo kazi ni sawa kwako. Na sasa wewe, mi najua uko na pressure ya kupata direct nomination kwa ODM. Na wacha nikwambie wewe, raundi hii sisi kama watu wa Busia tumekataa mambo ya ODM kuwa kelele inapigwa Busia, maendeleo Kisumu. Hiyo maneno tumekataa. Yale mimi nasema, ebu muangalieni hata kwa hii mambo hii serikali ya broad based hii, bendera iko wapi Busia ambayo ODM imepeana? Hakuna. Na miaka zote marehemu Raila Amolo Odinga akianza siasa zake anaanzanga Busia. Hata juzi vile alivyotoka AU alianzia Busia, na Busia ndio kuna kura mingi, ndio mahali watu wa ODM ni wengi hata kuliko huko Kisumu huko, mahali ambayo watu wamerejesta ODM ni huko Busia. Raundi hii tumekataa hiyo kutumiwa kipumbavu, kelele tupigishwe, maendeleo iende Busia, nini maendeleo iende Kisumu. Hata pia naye angalia, Raila ametoka, wamembandika ndugu yake, which means bado atafata nyayo yale yale, maendeleo itaenda Kisumu, kelele Busia. Omanyo, hata uking'ang'ana kivipi, wewe pia ni one term, ifikapo 2027 nyumbani.
I want to make something clear. So far so good, sisi wote tuko Sifunized. Yani Sifunized inamaanisha sisi wote ni Wasifuna. Tuko pamoja hadi hapo. So nyinyi hizo makesi mnaleta leta, Sifuna alichukua pesa, nyinyi pia mlichukua pesa. Kwani unadhani kupitisha finance bill ilikuwa nini? Si ni pesa ilitumika. Mlichukua pesa. So hizo mambo tunajua hizo games. Lakini nyinyi msiweke Sifuna kwa hizo michezo zenyu za takataka. Sifuna is for us and we are for Sifuna. Okay? Sisi ndio Sifuna. Saa hii imetoka ile ya mimi, by the way.
Sahii ni sisi ndio Sifuna, na from tomorrow mtaanza kuona ma t-shirt. Tuta print t-shirt, sisi ndio Sifuna from today. Wacheni kuleta hizo vitu mnaleta. By the way, mimi muniitange Waingo. Hai Waingo Vorandi Vorandi.
Breaking news, breaking news. Sifuna ametolewa kama Secretary General wa ODM na amereplaciwa in acting capacity na mtu anaitwa Catherine Omanyo. This was expected. Lakini now this is the monster in the room. Hebu nikwambie, from tomorrow utapata Winnie Odinga anaongea siasa ya ODM. She is satisfied na atanyamaza. Utapata Mama Winnie Odinga akiongea story ya ODM, hata yeye atanyamaza. The big question is, why did Ida Odinga alikubali namna gani kuchukua ile kiti alipewa na William Ruto? And why is Winnie Odinga silent? Weekend sijaona akiongea. Will she still be speaking about Sifuna na kina Babu Owino? Will they be together again? That is the main question. Na these are the many questions zile zitaendelea kulinger on our minds. Sababu the truth is Sifuna is a force to reckon with. Lakini hiyo force inaweza malizwa within a year. Sifuna lazima work kama Gachagua. Usipo work kama Gachagua, I say they'll make you irrelevant. So it's up to you, pick up the pieces, tengeneza chama yako or join one of the major parties kama DCP, Wiper or Jubilee. Ukijoin one of them, I'm very sure relevance yako ya Nairobi itakuwa fiti. Join DCP. Join DCP. Kama unataka kuwa relevant, join DCP. Kama hutaki vita, join DCP. Kama unataka vita Nairobi, join Jubilee. Yeah, na tunasema bado ni one term. Ni one term kabisa.
Dare not touch Edwin Sifuna. Nyinyi expel tu watu, si ni high school? Mna expel watu ni kama hiyo ndio kazi. Badala mkae hizo akili zenu zinarukaruka, mjue chama inakaa aje or whatever decision you're going to make. Kazi ni kuexpel the existing, right? Do not touch Edwin Sifuna. Ako na stains zake, but ni yeye anawakishanga moto kwa Senate proceedings za public accounts in county audit. Musiguze Sifuna. Wacha hivyo Council of Governors wanawika jina Sifuna. Very soon you'll start crying with the same name. Wachaneni na Sifuna. Ako na purpose yake hapo kwa Senate.
Guys, mmesikia vile nani Oburu Odinga amesema. Oburu Odinga amesema ati ni Rais William Ruto ndiye alisema atoe nani? Ati atoe Sifuna. Hii ni baada ya mahakama kusema Sifuna ako kihalali, ako kihalali kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Sasa Sifuna bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini Oburu imebidi, oh, unajua mimi sasa William Ruto aliniambia na singefanya chochote. Lakini anyway guys, si tunaendelea tu kuambia Sifuna, Sifuna endelee tu hivyo. Sifuna ndio kusema, na watu hata mmeona vile wameanza kuandamana. Bungoma wamesema kama Sifuna ataendelea pia watatoka katika chama cha ODM. So Sifuna yeye anapendwa na Wakenya na ni ODM inahitaji Sifuna, si Sifuna anahitaji ODM. Na hiyo ndio mambo ambayo ike inaendelea. So Gladys Wanga leo nilisikia akipasuka, alafu Winnie Odinga nilimuona ako na nani? Ako na Sifuna. Mambo inaendelea kuchemuka na inaendelea kuambia kila kitu.
Baba Raila Amolo Odinga is just turning in his grave. Yani, you people have just nailed a hammer in his heart. ODM was dead, but now you have finished the race. As people in ODM, Orange Democratic Movement, I know ODM is getting advice from the president, but kutoa Sifuna as SG, as the Secretary General wa chama kubwa ya ODM, mumeenda sana. The neck leadership of Orange Democratic Movement. It was okay mkikula pesa State House. It was okay mkikubali kununuliwa. Nyinyi sahii ni orange yellow. It was very okay. But to kill the political party of ODM by removing the Secretary General of Orange Democratic Movement, we only had Sifuna as the only standing man in that party. The rest of you are now flowers in State House.
Sasa mumetoa the only head, the only man wa chama cha ODM, Edwin Sifuna. ODM is dead. Sasa sahi kama wewe ni wa ODM, anza kuingia UDA mapema, kwa sababu nyumbani mlienda as soon as baba alikufa, na saa hii hata nyumbani hamuendi. You are going under vile mmetoa Edwin Sifuna as the Secretary General of Orange Democratic Movement. We are done with ODM. Sasa tutafute chama zingine za kuongelea because ODM has already buried itself, imefunika casket, tumemaliza mambo yenu.
I've got some breaking news for you now. The Council of Governors have named Edwin Sifuna as one of the senators who are extorting money from the governors during the Senate hearings. Among the senators who are mentioned are also Senator Cherargei and Senator Kajwang. On the other hand, right now as we speak, Edwin Sifuna has just arrived at the press conference that he had convened earlier to address the issues of him being sacked as the SG, Council of Governors claims, and the way forward. Stay tuned.